Nafasi na awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia uhai wake ambao leo umewezesha kukutana hapa. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu imepita katika mtihani mkubwa sana katika kipindi hichi. Umauti uliowakuta viongozi wetu wakuu wawili katika nchi hii kwa kweli ni pigo kubwa sana sana. Kuondokewa na Dr. John Pombe Magufuli na Mheshimiwa Seif Sharif Hamad, makamu wa rais wa Zanzibar. Kwa kweli ni msiba mkubwa ambao katika historia ya nchi hii haujawahi kutokea. Nipende kusema kwamba naungana na Watanzania wote, naungana na wabunge wenzangu kwa kuyasifu na kuyaadhimisha na kuyapongeza mema yote walioyatenda viongozi wetu. Nataka niseme kwamba kwa imani yangu tunapaswa kumsema marehemu kwa mema yake, na sisi tunatimiza ibada kwa kuyasema mema ya Dr. Pombe Magufuli katika yale aliyofanya katika uhai wake. Najua Dr. Pombe Magufuli ni binadamu na hakuwa na makamilifu yote, lakini haitupaswi kuyasema sasa, kwani nafasi ya kujitetea hanayo tena. Kwa hivyo nijielekeze katika kumpongeza kwa yale mema ambayo ametuachia, na sisi tuko tayari kushirikiana na uongozi mpya uliopo kuyatekeleza kwa vitendo. Mheshimiwa Naibu Spika, tumempata rais wetu mpya Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa, binafsi niseme mimi binafsi nina imani kama walivyo Watanzania wengine na Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Naibu Spika, Mola wetu mtukufu alipoiumba dunia alimuumba Adam kwa mujibu wa vitabu vinavyosema, lakini akaiona dunia sio mpaka alipomtoa Adam ubavuni, Mama Hawa ubavuni kwa Adam. Kwa hivyo Hawa ana nafasi kubwa sana, na ndio maana leo akina mama tunawapa nafasi kubwa, hata kwamba sisi tumewatangulia katika uumbaji wake Mola wetu mtukufu, lakini nafasi yao katika dunia hii, niseme hebu leo tujiulize, bila akina mama hii dunia ingekalikaje? Ingekuwa ni mtihani. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, wakati Mama Samia ameshika madaraka nchi hii na kuanza kuonesha dira ya jinsi ambavyo kwamba atayadumisha yale mema aliyokuwa pamoja na mtangulizi wake, lakini pia tunaridhika na aina kwa mara ya mwanzo alivyotuonesha kwamba ni mama anayejiamini kweli kweli. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, hatuna shaka hata kidogo na uongozi wa Mama Samia. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niseme kwamba leo tumepata pia makamu wa rais miongoni mwetu, ametoka hapa ndani. Nimevutika sana na aliyoongea hapa. Ameongea mambo mengi ya namna watakavyosimamia yale maendeleo walioanzisha pamoja na mtangulizi aliyekuwepo. Amezungumzia habari ya kuimarisha barabara, reli, maji, elimu na afya. Hayo ni mambo mema ambayo kila Mtanzania anatakiwa ayapongeze yalivyofanyika na walivyopanga kuendelea kuyatekeleza. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nataka nimuombe Mheshimiwa Makamu wa Rais huko aliko kama ananisikia. Katika hotuba yake amegusia maendeleo ambayo anatarajia kuyafanya. Nataka aweke highlight katika dondoo chache ambazo nitampa na mimi hapa sasa hivi. Mheshimiwa, nchi yetu imeingia katika uchumi wa kati kwa jitihada zao na jitihada zetu. Sasa nataka kuiona Tanzania chini ya uongozi wao ikiingia katika demokrasia ya kati. Tutoke demokrasia tulionayo tuende demokrasia ya kati. Namaanisha nini? Mheshimiwa Naibu Spika, tunataka kuona uhuru wa vyama vya siasa unatekelezwa kwa vitendo. Tunataka kuona vyama vya siasa vinafanya kazi zake pasipo kubughudhiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, tunataka makamu wa rais aweke highlight. Katiba mpya ni mahitaji ya Watanzania, sisi na wenzetu wa CCM, sio mahitaji ya wapinzani kama inavyodhaniwa na baadhi yetu. Mheshimiwa, ada ya muda kunena, muungwana ni vitendo. Sisi waja tunapozungumza, waungwana onyesheni vitendo. Katiba mpya haikuwa mahitaji ya upinzani.
Katiba mpya kwa mujibu wa ilipofikia tayari ilipitishwa, kilichobakia ni umaliziaji. Naona fedheha sana kama mimi nilikuwa mjumbe wa Bunge la Katiba na tulipiga kura kuipitisha, leo akitokea mwingine akisema kwamba si kipaumbele cha nchi hii, ni ahadi na zilitumika pesa za Tanzania ili ipatikane katiba mpya kwenye nchi hii. Kwa hivyo namuomba Mheshimiwa Makamu wa Rais aweke highlight ya jambo hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sana uhuru wa vyombo vya habari. Najua upo, na tunaposema haya si kwamba hayakuwepo. Unapodai leo barabara nzuri, si kwamba tulikuwa tukipita kwenye mapori, barabara zilikuwepo, lakini tunataka barabara zilizoimarika zaidi. Na tunapozungumza tunataka uhuru wa vyombo vya habari, si kwamba haukuwepo kabisa, lakini tunataka uhuru ulioimarika kweli kweli. Hatutaki uhuru ambao mwandishi akiandika jambo anafikiria usiku mzima.
Mheshimiwa Khatibu, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Munde Tambwe Abdallah.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba nimpe taarifa Mheshimiwa kaka yangu Mheshimiwa Khatibu kwamba wakati tunapitisha katiba mpya, wabunge wa upinzani walikataa na wakatoka nje. Nashangaa leo wanavyong'ang'ania katiba mpya. Hawa watu wakoje? Wanataka nini? Tulikuwa tunaipitisha wakaikataa. Leo tumekubaliana, wanaitaka tena. Yote hiyo wanataka kutuvuruga. Hatutoki kwenye reli ya maendeleo.
Mheshimiwa Khatibu, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa, naomba nimjibu dada yangu Bunde. Mahitaji ya katiba mpya hayakuwa mahitaji ya wabunge wa upinzani, yalikuwa ni mahitaji ya Watanzania. Na nyinyi wabunge wa Chama cha Mapinduzi, kwa kuona yale ni mahitaji ya Watanzania, ndio maana muliipigia kura ikapita kwa kishindo, mkacheza ngoma zote ndani ya bunge hili. Kwa hivyo kila tunalolikataa sisi, kama na nyinyi mwalikataa, tuambiane kuanzia leo, tujue hayo, tuambiane. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuendelea. Katiba mpya ni ahadi na tayari imepitishwa. Na muomba Mheshimiwa Rais ambaye naye alikuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba aliangalie kwa jicho pana jambo hili kwa manufaa ya Watanzania. Namalizia kwa kusema, Mheshimiwa Naibu Spika, uhuru wa vyombo vya habari niligusia, si kwamba haukuwepo. Tunapoomba mambo kuboreka ni kwamba tunataka tuende mbele. Uhuru wa vyama vya siasa sio kwamba haukuwepo, lakini tunataka zaidi uimarike. Leo tunakuwa marafiki wakati tunazungumza hapa, ukifika wakati wa uchaguzi mnabadilika, mnakuwa sura nyingine. Tunakwenda wapi? Tunataka mambo haya yaondoke kama alivyosema Mama Samia, na sasa tuende kwenye nchi ya kistaarabu, tufanye siasa kistaarabu. Anayeshinda ashinde, anayeshindwa ampe mkono, Tanzania iende mbele. Na katika hili natoa wito kwa wale wenzetu wote wanaosema vibaya nchi hii, sasa warudi nyumbani, mambo yamenoga. Wasikae huko kuipaka matope. Mama Samia yuko Gwajima amesema conk fire. Sasa nasema rudini tujenge nchi yetu. Tunaambizana hapa, tunasikizana hapa, tufanye mambo yetu kama Watanzania. Tuache kubaguana kwa kivyama. Leo tumepiga kura hapa haikupungua hata moja. Why? Tunapowapa mkono wa ahlan wa sahlan, mutoe mkono wa ahlan wa marhaba. Sawa? Tusiwape mkono mbele mkashika panga nyumba, hatutafika. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana. Nilikuwa nimemtaja Mheshimiwa Charles Mwijage, atafuatiwa na Mheshimiwa Neema Lugangi.